On to the next one, tupo na Tunda Man ambaye bwana nao ametambulisha msanii wake mpya ambaye amekuja naye kwenye ngoma moja ambayo inaitwa Code Number. Msanii wake bwana anaitwa Mondo Boy. Sio, unanielewa eh? Yes. Sasa hapa bwana Tunda Man anatuchana why ameamua kusaini msanii kwenye studio yake ya T Sound. Huyu hapa Tunda Man.
Nimefikiria sasa hivi kutengeneza band. Kwa band siwezi kuokota tu wasanii ambao eti fulani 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 fulani. Kwanza ndio maana nikaweka studio. Kwa T Sound Record itakuwa na wasanii. Afu band yangu itakuwa na wasanii. Kwa lakini point kubwa ni kwamba wasanii ambao mimi nawatengeneza ndio nategemea kuwepo katika bendi yangu. Kwa sitaki kuwa na bendi ambao msanii eti leo unakuwa naye kesho sio unasikia sio kaenda Kudo, kesho sio kaenda Tonga Pepeta, mambo mimi sitaki. Kwa na create vipaji vya wasanii, nachukua wasanii. This time nimeanza na, kwa hiyo sasa hivi wasanii ninaochukua nakuwa kama solo. Na push kama solo, then watakuja watakuja watakuja, lakini point ni kutaka wasanii 8 wote, wanaume 5, wanawake 3. Kwa hiyo na plani hiyo na nishaanza kwa Mondo, ngoma imetoka, bonge la ngoma Code Number nimefanya nayo, nipo humo. Piga sana verse moja ya pili hivi matata sana nimenyosha. Kwa point kubwa na plan ya kuchukua wasanii, then at the end nije kufungua band ambayo ina viwango vyote, kwa sababu nimeamini napenda sana band. Nimeangalia sana band nyingi zina mapungufu mengi sana. Kwa hiyo nataka nifungue band ambayo haina pungufu hata moja. Mtu akija kwenye band yako ana enjoy muziki yote.
Hongera by the way.
Asante sana. Ndio.
Kutoka Tukuyu Mbeya, maharage na mchele, ukaamua kuacha hivyo vyote uje ushiriki kazi za kimuziki na Tunda Man.
Cha kwanza niseme nashukuru kwa sababu naweza nikasema nimejifunza vitu vingi kupitia Brother Tunda kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Na idea ya Code Number, nakumbuka idea ya Code Number tulikuwa ngoma imerekodiwa tayari, lakini baada ya kurekodiwa tukatafuta kitu cha tofauti, na ndio maana tukaamua kuita Code Number kwa sababu ni idea ya kitofauti. Hakuna mtu yeyote aliyefanya. Yeah.
Wewe na Tunda nani alikuwa wa kwanza kuingiza sauti?
Nadhani mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuingiza sauti, lakini Brother Tunda nilipomsikilizisha ngoma akasema yeye, mdogo wangu, hii ni ngoma kali, inaweza kaenda mjini.
Tangu awe T-Sound, tangu awe kwa chini ya Tunda Man, ndio ngoma yake ya kwanza, lakini ana magoma mengi sana anapiga na kina Mr Blue, lakini na nani, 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 yatakuja huko. Yaani ana package ya kutosha.
Lakini pia bwana Tunda Man akazungumzia issue ya msanii kutobadilisha style yake. Lakini pia bwana Tunda Man akazungumzia faida ya msanii kutobadilisha style yake ya kuimba. Na kwa kuthibitisha hilo bwana, mzee wetu akatupa story ya weba kidogo ya msanii bora kabisa wa muziki wa hip hop ambaye ni Darasa. Tuambie mzee wetu Tunda Man.
Sasa mwanzo nilimwambia Darasa, mimi kwa wakati tuko kwa Maneke pale, Darasa kwa analala tu nje. Yaani analala tu studio. Yaani tukija bado tunakutana naye hivi hivi, lakini nikamwambia kwa sababu hii style yako hii usijaribu siku moja yote kuiacha, kwa sababu ni style ambayo mimi naiamini ipo siku Tanzania au dunia itakujua kupitia hii style. Na kweli kaenda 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 kapiga magoma, sasa hivi kama mtu Darasa Darasa Darasa. Ile style mimi ndio nilimkazia usiame kwenye hii style. Yes. Kwa hiyo mimi naona mbali. Kwa hiyo style ya huyu nilivyoiona naona kabisa kama ina kitu. Akiendelea kupiga magoma ipo tu. Dude ambayo dunia itajua Mondo Boy ni nani. Yes.
Sema nimependa hiyo Darasa alikuwa analala kwenye makochi huko.
Yani kama yupo tu. Yani kweli.
Anagaagaa tu.
Anagala gani yupo kwa studio saa 2 unamkuta sasa tunamkuta bwana Sijara shika buku mbili kapige menu. Maana bwana Maneke mkazie bado dogo rekodi na yako na rekodi. Kwa hiyo ni dogo ambayo yuko chaliwa studio tu alikuwepo. Yeah.
Kwa kumrusha kishada.
Yani yeye ukitaka chips unaambia dondoka pale kachukue chips zile. Yani ni dogo, yani dogo ambaye alikuwa na respect, alikuwa anapenda muziki. Yeah, kwa hiyo nilimtabiria vikubwa na Mungu kamnyoshea. This time kila mtu anajua Darasa ni nani.
Na hii studio pia inaitwaje?
T-Sound.
Inaitwa?
T-Sound Record.
Hii studio ni home studio au ni studio kwa ajili ya kibiashara?
Hii ni home na pamoja na wasanii wangu tu, sio biashara. Studio ya biashara iko hapo mbele, nyingine studio yangu ambayo iko Mafia pale. Kwa hiyo ni studio ya biashara. Chumba cha studio nikiingia mtoto aingie yule.
Kwa sababu nishapiga marufuku kwamba huku ni ofisini kwa baba. Nimeweka karibu muziki. Kwa hiyo nataka kurekodi, ndio maana sasa hivi mnakuta katika ma legend ambao wapo mpaka sasa hivi nabishana nao ni mimi hapo, kwa sababu najua sasa wanataka nini kwa muda gani na mimi nafyatua. Yes.
But then a moment of pure inspiration. Fiston Kalala Mayele leveling the affair and being the outright top scorer in the competition. Touch and bang, 1-1. But if the young Africans were enjoying, finally.
Lakini tunafahamu bwana kwamba mzee wetu Tundaman ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia tunafahamu kwamba kwa hatua ya fainali ambayo timu ya Yanga imefika, inabidi tuweke kama ushabiki pembeni kidogo na tuwe wazalendo kuweza kuisupport timu yetu ya Yanga ili wawe mabingwa wa kombe la shirikisho la barani Afrika. Sasa Tundaman bwana alifurahi sana juzi kati bwana baada ya Yanga kupigwa kichapo na timu ya US Alger katika fainali na kusema kwamba Mheshimiwa Rais asiwape Yanga kitita cha milioni 20. Leo bwana tumemcheki na kumuuliza kwa nini haweki uzalendo mbele ikiwa yeye ni kioo cha jamii, na inabidi bwana awashawishi watu kuwa wazalendo katika swala la kitaifa. Haya, mzee wetu Tundaman wewe hapa.
Ile milioni 20 ile jana ile usingepewa. Ile mechi ya mwisho hii na Alger. Kwa sababu ujue timu imefungwa na milioni 20 ya nini? Timu ishinde ndipo hela ndo sasa zaidi ya ushindi, zaidi ya kufungwa tena kuna zaidi ya kufungwa. Uzalendo unakuwa kidogo mtu anaweka pembeni kwa sababu ya wao wenyewe. Wanachukua wasemaji ambao wanawapokaji. Sio ma professional. Sio unaona mtu kama za kazi kazi anakutania, lakini professional yake anaijua. Lakini watani wangu wanachukua watu ambao wanabobwaja bobwaja tu. Yaani kwanza anachokisema leo anaweka nacho kesho, anachosema kesho kutwa. Kwa hiyo maneno ambayo anaongea anajaza sumu watani wake. Kwa sababu mtu anafanya kampeni ya timu yake kushinda. Si ndio bwana? Msemaji huyo anakaa ameita, amefanya sijui kampeni, watu wamemjalia, wanamsikiliza, anakwambia eti nani Simba na andazi bora nani? Andazi. Haya, wewe una mechi ya kimataifa, kama wewe mimi sihusiki. Una mechi ya kimataifa. Sisi Simba na nyie watani tuwe pamoja, tumfunge Mwarabu. Wewe unaanza Mgunda na andazi bora nani? Ah, bora andazi. Sasa leo tena eti mimi nikae pale niseme, Mayele ya kuku. Pigweni ndani na nje. Nyie wenyewe mnahamasisha, mnafanya hamasa zenu kwa sababu, au mnafanya hamasa za nchi tuseme pale. Kwa sababu mpaka mama anatoa kibunda chake, unajua hamasa ni ya nchi kwa sababu nchi tunaitangaza. Wewe unafika kwenye kampeni za kutangaza nchi, unaanza kusema mtani na andazi bora nini? Mgunda na andazi bora nini? Bora nini mshauri sijui wa Faisal sijui na andazi bora kitu gani? Ni maneno ya kipumbavu kabisa anaongea. Faisal ni Mtanzania mwenzetu, yeye pia ana uchungu na nchi yake pia. Hata kama achezei kwa wakati huo, lakini kwa wakati ule nchi itafuta kitu kuonyesha kwamba sasa hivi tuko pamoja jamani. Tena hapa tena nitaka nione hapa jezi za pande zote mbili tunaziona hapa, za tatu, jezi za Simba, Yanga, Azam tunaziona hapa. Tufanye kitu gani? Tumfunge Mwarabu, tumfunge. Yaani unaweka karibu, wewe unaanza kuwatusi. Ndio nakwambia hivi, klabu inaweza ikawa kubwa lakini msemaji akawa mbumbumbu kabisa. Yeye anaona eti yeye hajui wakati huu niseme timu yangu iko katika nafasi gani, niseme kitu gani? Niseme mechi ya dabi sema. Mechi unacheza na mtani wako, ongea tofauti, ndio mechi ambayo inakukabili, unahamasisha watu wewe. Ongea. Sasa mechi hata watu hawahusiki. Kwa msemaji kila siku anaomba samani tu. Kila siku anaomba samani. Ah, hiyo samani sasa hatusamei.
Lakini pia bwana, ukiachana na hilo, Tundaman ametuchana utofauti wake na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, na hapa ametupa story kwa nini nao haziivi sana kama zamani.
Mimi Manara nilimtumiaga post. Natoa goma langu jipya kama nataka mwanangu Manara baki nayo kwa nimtumie.
Alihusiani kabisa na mitikasi ya michezo.
Yusikiani ni goma tu langu. Mpe Mwijaku kwa post. Kila siku unanitukana ni post mimi leo. Nikaona baba basi baba, sio vita. Baba sio vita. Basi usipoposti wewe utaposti watu wengine. Hivyo.
Manara ashakataa kuposti.
Nimemtumia mimi.
Ilikuwa kazi ya wimbo gani?
Ilikuwa nyimbo hii ya Birdman.
Wewe na Harmonize. Bwana, nisaidie kushare.
Saidia kushare. Unajua ile mtu mnamcheki bwana wewe. Wewe. Wale kama wanasubiri wanaingia kwenye 18 zangu na nimeingia kweli. Wewe kampe Mwijaku siku nilimtumia hadi Mwijaku. Wananipost ngambia usipost sio sawa. Sasa huu mpira sio vita, mpira ni starehe tu. Burudani, tunataniana, lakini at the end kwa tukifika kwa swala la nchi. Kwa nini ikifika swala la nchi? Kwani unakumbuka mara ngapi Simba wacheza mechi za kimataifa hapa? Watani ndio wanakuwapokea wageni kule. Sisi leo Kaizer Chiefs, sisi leo nini?
Pengine sasa unawatakia nini Yanga mechi yao ya marudio na Waarabu?
Mimi natakiwa wafungwe tu 4 warudi nyumbani kupumzika. Tuendelee na ligi ifuatayo.
Wote mwe
Yani sio wote. Yani kwa sababu wakichukua mdomo utakuwa mwingi. Kwa hiyo mdomo upungue, wapigwe 4 waje kupumzika.
kama mlivyopumzika nyinyi. Wote mjikute
Tumejipumzika.
mmejipumzikia.
Sio adui muombe njaa. Wewe unafanyaje? Mtu anakutukana kila siku. Hata hajachukua kombe anakutukana. Medali nitachukua medali nitatangaza kote. Mtapeleka pale Msimbazi ikae pale wiki nzima, mwezi izunguke tu pale na helicopter rais. Sasa rais yetu helicopter. Yaani mtu anaongea tu mambo ya afya ya kichwa. Yaani taifa limekaa linasikilizia, linataka lijue nchi yetu inaenda wapi. Yeye anaanza kuongea vitu kama hivi. Hivi vitu ongea bungeni hivi. Mimi ningekuwa ningeona sikia umchukue msemaji akae jela hata miezi miwili. Jela mpaka watu kombe likichukuliwa ndo yule mkaa jela miezi miwili. Watu wote wangekuwa wangetaka uzalendo ungekuwepo.
Follow Instagram Due Santana, Daiso Stores, maduka ya nguo haya mashati yanapatikana ni Bamaga opposite na chuo cha ustawi, Esma Dangote, Esma Platnumz, Sinza Afrika sana, miaka nenda miaka rudi.
Yes, unakuta mbali.
Kodi zinaongea.